Bunge, kila anayesimama anasifu kazi nzuri sana ambayo imefanywa na CAG. Na bahati nzuri katika gallery ya spika tunaye ndugu Kichere ambaye ndio CAG wetu. Naomba mtambue uwepo wake. Karibu sana CAG, tunakushukuru sana kwa taarifa nzuri ambayo imewezesha kamati yetu ya PAC kufanya kazi yake vizuri, na kwa kweli kazi yako na taarifa yako ndio msingi wa mjadala wa bunge hili wa siku mbili. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakupongeza, endelea kuchapa kazi. Asante sana. Aisha Rose Matembe atafuatiwa na Hassan Elias Masala.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja iliyoko mbele yetu. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uzima na kuendelea kuchapa kazi kwa maslahi mapana ya Watanzania. Niwapongeze wajumbe wenzangu kwa kuchambua taarifa hii kwa kina na kwa dhamira ya kuyaokoa mashirika yetu ya umma. Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe kwa kazi nzuri unaoendelea kuifanya kwa ushauri na miongozo, na ni imani yangu kwamba Wanakongwa watakuchagua kwa kishindo kwa kazi nzuri hii unayoifanya, na kupongeza sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya kufufua mashirika yetu ya umma. Ni ukweli usiopingika Mheshimiwa Spika, mashirika haya yalikuwa yanachungulia kaburi, lakini sasa mashirika haya yanafanya kazi, yameimarika, na niwaombe sana watendaji wote waendelee kufanya kazi kwa juhudi na tija ili sasa yaweze kuwa na maslahi kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye mashirika yafuatayo: TANESCO, REA na NSSF. Mheshimiwa Spika, toka kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, TANESCO imekuwa ikifanya kazi nzuri na kutoa huduma bora kwa Watanzania. Lakini imekuwa ikikwamishwa na deni kubwa la shilingi bilioni 454 ambayo inadai taasisi za serikali na watu binafsi. Baadhi ya taasisi hizo ni ambazo TANESCO inadai ni hospitali ya rufaa ya Muhimbili, JWTZ, jeshi la polisi, magereza pamoja na DAWASA. Hayo ni baadhi ya mashirika ambayo TANESCO inadai. Mheshimiwa Spika, na katika fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 205 ambazo ni nusu ya deni hilo zinadaiwa taasisi za serikali ambazo bunge hili limekuwa likikaa na kupitisha bajeti zikiwepo za uendeshaji wa mashirika hayo. Iweje leo washindwe kulipa gharama hizo? Mheshimiwa Spika, TANESCO ni kama mashirika mengine, yanahitaji fedha hizo ili iweze kujiendesha katika shughuli mbalimbali. Si hilo tu Mheshimiwa Spika, taarifa za hesabu za TANESCO za kila mwaka zimekuwa haziko vizuri kutokana na deni hilo. Hivyo basi, ninaishauri serikali iweke mkakati maalum wa kuhakikisha mashirika yanayodaiwa yanalipa deni hilo mara moja na kwa wakati. Mheshimiwa Spika, dhamira ya Mheshimiwa wetu Rais ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni nchi ya viwanda. Kwa kukwamisha TANESCO ni kukwamisha shirika letu, kwa kuikwamisha TANESCO ni kukwamisha jitihada za Mheshimiwa Rais. Pia ni shauri serikali kuendelea kuwekeza katika teknolojia ili kuuza umeme wake kwa njia ya luku kwa mashirika yote. Hii ni ikiwa kama ni mkakati wa kudhibiti madeni. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningependa kulichangia ni wakala wa umeme vijijini REA. Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na wakala wa umeme vijijini kusambaza umeme, lakini kumekuwa na changamoto katika hesabu zake. REA walitoa kazi kwa kampuni ya CIMEC International kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu ambao iliwataka CIMEC International kuandaa nyaraka za zabuni kwa wakandarasi 29 na iliwapa kiasi cha shilingi bilioni 1.083.
kwa ajili ya usanifu na ujenzi wa mkondo wa umeme katika vijiji 7893. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, kampuni ya CIMEC haikufanya kazi hiyo na badala yake TANESCO na REA waliweza kuwapa kazi wakandarasi 29 kufanya kazi hiyo. Hapa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kulikuwa na sababu gani ya kutoa kazi hiyo kwa mshauri huyo na huyo mshauri asiweze kuifanya kazi hiyo? Lakini kingine cha kushangaza, fedha hizo zililipwa zote kiasi cha shilingi bilioni 1.083 na hivyo kufanya kukiuka sheria za manunuzi ya umma ambayo sheria hiyo inamtaka mtoa huduma kulipwa kiasi cha fedha na baada ya kumaliza kazi yote basi aweze kulipwa fedha zote, lakini yeye alilipwa fedha zote. Mheshimiwa Spika, nchi yetu kwa sasa tumejifunga mikanda na tumekuwa tukitekeleza miradi yetu wenyewe kwa fedha zetu za ndani. Sasa kupotea kwa shilingi hizo bilioni 1 ni sawa na kuitia hasara serikali. Nashauri serikali ifanye uchunguzi wa kina kubaini ni nani aliyefanya mchezo huo, na watakaobainika kufanya mchezo huo hatua kali za kisheria zichukuliwe na kiasi hicho cha fedha kirudishwe. Mheshimiwa Spika, vipo vijiji vyangu vya mkoa wa Singida ambavyo havina umeme. Nina imani kwamba pesa hii ikirudishwa itaweza kupelekwa kule katika vijiji vyangu vya mkoa wa Singida na kupatiwa umeme. Mheshimiwa Spika, kupitia taarifa ya CAG, kamati ilibaini kusuasua kwa uzalishaji wa kampuni ya Mkulazi Holding iliyokuwa inamilikiwa na shirika la NSSF. Mheshimiwa Spika, msingi wa kuanzishwa kwa kampuni hii ilikuwa ni kuongeza uzalishaji wa sukari na kuondokana na kero ya ukosefu wa sukari nchini. Pamoja na hasara hiyo ambayo kamati ilibaini katika uwekezaji huo, ni shauri serikali, huu ni wakati muafaka sasa wa kuhakikisha kiwanda hicho kinafanya kazi, mitambo iwepo ili kuepuka hasara ambayo imeweza kujitokeza. Mheshimiwa Spika, natambua NSSF ina uongozi madhubuti chini ya mtendaji mkuu Bwana Erio William, na Mheshimiwa Rais hajakosea kumweka mtendaji huyu. Na niseme tu Mheshimiwa Spika, ukiangalia makusanyo kwa mwezi yameongezeka kutoka bilioni 55 hadi kufikia bilioni 98 kwa mwezi. Na nimpongeze sana mtendaji mkuu pamoja na timu yake kwa kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inakaa vizuri, ambayo hapo awali mifumo hiyo ilikuwa haijakaa sawa. Mheshimiwa Spika, hii ni hatua kubwa sana. Ni imani yangu kwamba tukiwapa muda wataweza kufanya kazi nzuri ya kuliboresha shirika letu hili la NSSF. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Aisha Rose.